E bwana, kama kuna watu wanajua kucheza politics games ni watu kama Justin Muturi. Hebu jiulize hivi, mtoto wake Lesi aliweza kutekwa nyara mwaka jana, takriban kama miezi 6 iliyopita, hadi wa sasa ndio anakuja sasa kuongea. Jiulize ni agenda gani yako nayo, you know? Na alikuwa tu anajua akikuja sasa hivi aanze kuongea hao mambo ya politics inaweza weka yeye kuwa kama CS kwenye hatari, anaona kaa atafutwa kazi. I tend to think that it is a strategy by William Samoei Ruto to divide the mountain using Justin Muturi. Na kuambia mchezo wa siasa sio watu wajinga. Nataka uiangalia hivi. This is my opinion. Justin Muturi akifukuzwa kutoka kwa serikali, yani akuwe impeached, he will gain a lot of popularity kwa kuwa ni kawaida ya Wakenya siku zote mtu akifukuzwa kazi na mtu ambaye hawampendi, yani Wakenya wanaside na yeye, hata kama yeye ni mwizi, watu wataside na yeye. Unakumbuka wakati William Samoei Ruto alijifanya ni kama anaumizwa na hii serikali ya Uhuru? Mnakumbuka sana mwaka 2022 huko kuanzia 2019, 2020 hapo, mnakumbuka sana aligain a lot of popularity kwa kuwa Wakenya wanapendanga sana ule mtu anaumizwa na mtu ambaye hawampendi. Sasa Justin Muturi atakacheza hivi, akishatoka kwenye serikali ataenda achukue wanamlima, so amedivide zile shares za Gachagua na zake. Huku side nyingine bado wana divide, lakini kura za William Ruto na Raila Amolo Odinga zina remain constant. Kumbuka hivyo. So iweje hapa itawasaidia aje hawa wote hivi mwaka wa 2027? Let us assume Raila Amolo Odinga amekuwa AU chairman, si ni hivyo? So ashaondokea, so kura zake obviously zinaenda kwa William Ruto, you know, hivyo ndivyo iko. So the strongest person kuchukua hii kiti ule wakati ni either from Gachagua and William Ruto. Sasa ule wakati ukifika, just imagine Justin Muturi asimame aseme siungi Gachagua mkono, simuungi mkono, mimi nitasimama kivyangu. Amedivide zile kura, si amezi divide, lakini hizi za William Ruto zimebaki vile constant, lakini juu pale alikuwa yeye na Gachagua wako side moja, so kura za Gachagua zilikuwa strong. Sijui kama tunaelewana. So jamani, wakati atajivuta hapo atakuwa amedivide. Hii side nyingine Okiya Omtatah amedivide, Morara amedivide. So hawa watu wote wataanza kumfaidi nani? William Samoei Ruto. Na hivyo ndivyo William Ruto anaweza kuchukua ushindi wa kuwa President of Kenya uncompromised. Alafu mkumbuke hivi, kuna strategy nyingine, sijui kama nyinyi mnaisikiza sana. Nataka muweze kufanya research ya kwenu kwenye ground, muweze kusikiliza hili. Ukienda Nandi, kuna hizi tuhuma za kuwa vijana wenye umri mdogo ambao hawajafikisha umri wa kuchukua ID wanapatiwa IDs huko Eldoret, wengine wanapatiwa IDs huko Marsabit, huko Mandera, Wajir, ambao hata hawajahakikishiwa kuwa hawa ni Wakenya. Wengine ni kutoka Ethiopia na wengine ni kutoka Somali. Lakini kila mara ukiweza kuongea hili topic, kumbuka wanakwambianga aje, jamani, uko na ushahidi mgani? Wewe unaleta tribalism sijui hivi. Lakini ukweli wa mambo hivyo ndivyo iko. Usikue kwa akili yako unadhania ati William Ruto sijui anapanga jinsi ambavyo atatolea wananchi wa Kenya kazi. Hilo haliko kwa akili yake. Yeye anataka kufocus jinsi ambavyo atamaliza miaka 10 kwenye uongozi wa taifa. Ndiposa unasikia anatuma wahuni kama Farah Maalim waende kutusi watu hadharani.
Alafu najiuliza mbona haogopi? You know? Because ametuma mtu mwingine, si yeye amesema. Nawaambianga kaa kuna mtu guru sana amebombea kwenye siasa za nchi, muite William Samoei Ruto. He is the greatest politician but worst leader of all the times. You know? Anajuanga tu kuweka, yani anajua kucheza karata. You know? Hii ni karata. Weka hapa, weka hapa, weka hapa. Anajua hadi mahali ambapo atalichukulia na kuenza kushinda hii kitu yote asubuhi mapema. You know? Lakini kuna swali nataka tujiulize sisi kama Wakenya. After all these particular whole things, what do we gain? After all these particular rapture ambazo tunaziona hapa kule, after all those particular whole things, what will we gain as Kenyan? Wewe utagain nini? Mimi nitagain nini? You know? Lazima tuweze kujiuliza hayo maswali mazito. Kwa kuwa tusipojiuliza hayo maswali sasa hivi, huenda sisi tukajipata kwenye ule mtego, mtego wa upumbavu. Kama kuna kitu ambacho kinaniudhi na hii serikali ni jinsi ambavyo inashona watu midomo, inawafunga watu midomo wasiweze kuongea. You know why? When you keep talking, wakati mnaongea tu, you are conversing, unafungua mwingine macho, unamwambia jamani, hii ni ujinga ukifanya hivi, na ukimuelezea ataweza kuelewa. So serikali ina time huyo mwenye anataka kwenda kuelimisha watu wote, you know, huyo anafanya wananchi wasikue wajinga tena, huyo ndiye anafuatwa. Jamani, wakikupata shakohora mara ya tatu unatupwa huko. Jamani, ni kuzito. Ndiposa unaona wale vijana ambao wanajaribu kupishana ama kuelimishana pale upande wa X, hao ndio wanakatakatwa. Niambie kama kuna mtu ambaye ameshikwa juu ya kuweka post fulani pale kwenye Facebook, hakuna. Lakini wale watu ambao wanashikwa, either ametoka kwenye TikTok au ametoka kwenye X, because they definitely know those are the most reliable apps. Hizo ndizo zinaenda kwenye mwendo wa kasi. Ukiwekelea posta sasa hivi kwenye Twitter na uweke hizo hashtag, inaenda mbio sana. Ukiwekelea video yoyote unapinga serikali ama unaelimisha watu kuhusiana na hii serikali na uongozi mbaya pale kwenye TikTok, inaenda kasi. So wakishaona uko na followers aina yake, yani you know, uko na tu followers yani, hao ndio wanakujiwa. Jamani, jiulize hivi, huu uongozi mbaya utaisha lini tusipoongea? Lazima tuongee, lazima tuelimishane na lazima tung'oe uongozi mbaya. Kuna kitu moja najiuliza sana. Takriban sio watu wengi sana huweza kufurahia na hili. Watu wengi hukasirika ukiweza kuliongelelea, saa zingine wanaleta fujo, sijui nini. Either ujiulize, tutatoa viongozi wabaya huko juu ama hao wengine wamemzunguka, tutatoa mgani? Juu mimi naona kule juu kuna shida, pia huku chini kuna shida. One thing I'm sure of, we can be able to do all of them. But is it possible? Is it possible to replace all those particular bad leaders? Is it? So lazima tujiulize tutaanzia wapi? Tutaanzia na mgani? Ni mgani which is the first priority kuweza kumng'oa, tuweze kumbandua, tuweze kusema ah, jamani, huu ni kiongozi mbaya, huu hatumtaki tena. Ni mgani tutatoa? Hebu jiulize hilo swali tena, na nishakupatia siri. Jamani, tuko hapa, tuko area tu. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya. Siku zote nasema Eve Media Kenya ndio kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, kesho pia ni siku. Bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.